Shemeji. Damu. Nimeumia.
Wewe.
Samahani shemeji.
Hivi una matatizo eti?
Sina matatizo, nilikuwa sijui kama kuna mtu.
Sasa hujui kama kuna mtu tunagonga wote?
Sasa si ndio maana nikagusa kwa nguvu mlango, na maana hukusikia. Kama ungeandaa tu mlango, maana nilikuwa nimeshaufungua tayari mlango, kwani wewe hukusikia kama kuna mtu ndani? Nilikuwa sijui kama kuna mtu ndani. Wewe vipi? Niachie ndani mimi niende zangu kuoga.
Hebu acha utairi, unasikia shehe? Hebu sikiliza. Taratibu za hapa bafuni, unapofika unagonga kusikia kama kuna mtu.
Nigonge hodi. Nimesikia maji hamna, ndio maana nikafungua mlango moja kwa moja nikaenda bafuni. Nikisijua kama kuna mtu.
Tatizo lenu mkisha karibishwa humu ndani, mnakuwa tayari mmeshajitawala kila kitu. Kwani mtu tunaishi jinsia moja? Afu nikwambie kitu.
Aje.
Wewe utakuja kuniletea matatizo humu ndani.
Matatizo gani sasa? Hebu bwana mimi nipe ndani.
Mimi na akili timamu.
Na wewe matatizo matatizo kila siku.
Wewe huna akili.
Nipe ndani bwana nikaoge, mimi nasikia na
Huna akili. Tuheshimiane.
tuheshimiane.
Yeah.
Nipe bwana ndani mimi nikaoge, maneno mengi, nipe ndani. Nipishe bwana mimi niende zangu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa. Asante kwa kuchagua Vodacom. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Halo. Shemeji. Njoo nyumbani. Njoo nyumbani mara moja.
Shemeji. Shemeji. Vipi? Tumbo. Ah. Hebu fanya hivi. Jikaze, jikaze.
Nimempima mgonjwa wako.
Ndio.
Tatizo linalomsumbua, ana madonda ya tumbo na pia ana msongo sana wa mawazo, apunguze.
Umesikia?
Kingine awe anakula kwa wakati.
Kuna dawa yote ya kumsaidia?
Ya dawa ipo.
Kweli nimeamini kwamba unanipenda kwa dhati na ni mwanamke ambaye utalinda maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye unanithamini, ninakupenda. Naomba unisamehe kwa yote nilokwisha kutendea, mabaya, dharau, kukutukana, na kuahidi sitakuumiza tena katika maisha yalobakia.
Huna haja na kuomba msamaha mpenzi wangu. Asante baby. Hata mimi tayari moyoni mwangu sina uchungu na wewe kwa sababu nakupenda sana. Nakupenda. I love you so much.
I love you too.
Every day and every 24 hours.
I love you too.
And thank you, my dear.
Gonna take a miracle to bring me back, and you're the one to blame. And now I feel like, oh, you're the reason why I'm thinking I don't. Baby, baby, when we first met, I never felt something so strong. You were like my lover and my best friend, all wrapped in one with a ribbon on it, and all of a sudden, you went left. I didn't know how to follow. It's like a shot that spun me around, and now my heart's dead. I feel so empty and hollow, and I never give myself to another the way I gave it to you. Don't even recognize the ways you hurt me, dear. Gonna take a miracle to bring me back, and you're the one to blame. And now I feel like, oh, you're the reason why I'm thinking I don't. Baby, baby, when we first met, I never felt something so strong. You were like my lover and my best friend, all wrapped in one with a ribbon on it, and all of a sudden, you went left. I didn't know how to follow. It's like a shot that spun me around, and now my heart's dead. I feel so empty and hollow, and I never give myself to another the way I gave it to you. Don't even recognize the ways you hurt me, dear. Gonna take a miracle to bring me back, and you're the one to blame. And now I feel like, oh, you're the reason why I'm thinking I don't. Baby, baby, when we first met, I never felt
Habari yako?
Sina muda na salamu yako.
something so strong.
Ulidhani kwamba sitokutana na wewe tena, si ndio?
Mbona sikuelewi?
Hivi ulizunguka mjini kote humu ukakosa wanawake, ukaona uje uchukue mfanyakazi wangu, si ndio?
Yule ni mwanamke, ana hisia, anastahili kuolewa. Lecho, Tatizo liko wapi? Eh?
Kwa hiyo ukaona ni bora uje uchukue mfanyakazi wangu. Umezunguka kote umekosa wanawake. Ndio.
Tatizo liko wapi?
Shut up.
Ni rafiki yangu, sijashakuwa taila.
Mimi Taila, basi ndo utaona utaila wangu ulipo. Namuhitaji msichana wangu. Nilijua wewe ni mwanaume ambaye unajisimamia, umekuja kutafuta pesa, kumbe umekuja kutafuta wanawake. Utasubiri sana. Na kwa hatua hiyo hautatoka. Wewe ni mpumbavu. Okay. Namhitaji msichana wangu. Na ninakuhakikishia tutaona kama utafika mbali.
Utanifanya nini?
Namhitaji msichana wangu, namhitaji msichana wangu.
Utanifanya nini wewe?
Huwezi ukanizidi chochote.
Cho?
Nahitaji msichana wangu.
Dada, tatizo nini?
Si hapa kashume hawa. Yaani mimi nilijua wewe ni mtu mzima una akili zako timamu, mwanaume ambaye utajisimamia, kumbe huna akili hata kidogo.
Utaharibu siku. Kuna mwanaume nusu.
Nakwambia namhitaji msichana wangu. Nahitaji msichana wangu.
Twende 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 dada.
Na usipofanya hivyo utanijua mimi ni nani.
Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Mungu wa huruma, utuhurumie. Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama?
Unasikia? Nakwambia inshallah. Unajua mshikaji, mimi nimepiga vita sana. Kongo kule nimepigana, Boko Haram alikimbia.
Mwanangu mimi mambo ambayo unanieleza mimi hayaniingii, sikuelewi kabisa yani mshikaji wangu.
Kule Nigeria, Boko Haram alikimbia na
Yaani unanichanganyia habari. Unanichanganyia habari kabisa. Sikiliza nikwambie mshikaji wangu.
hebu ongea nikusikilize.
Mimi siko fresh ndugu yangu. Uniona hivi mimi siko poa.
Unamaanisha nini kwanza?
Yaani akili yangu halijakaa vizuri kabisa yani katika kufanya kitu kimoja. Niambie. Wewe ni baadaye mimi nakwambia.
Hebu sikiliza, sikiliza. Sikiliza kwa makini mwanangu. Yaani wewe hutaki kazi, mimi nikufanyie kazi nikupe jeweti.
Sasa haya mambo yametoka wapi mshikaji? Mimi nimekuomba jero.
Na sikiliza. Mimi nitakutumbua mwenyewe, nitakutumbua. Fanya kazi. Baba zima.
Utumbui mambo ya kutumbua yametoka wapi? Mimi na shida na jero.
Michosho, mwanangu michosho kila siku jela kila siku.
Wewe nigee jero bana. Mimi mbona nikiwa nazo nakugea mshikaji wangu? Wewe nigee jero hii. Mimi niende nikaende mambo safi nini?
Tatoana taoni humu ndugu yangu.
Haina noma, wewe nigee tu jero.
Tatoana humu mjini humu.
Wewe usiwaze, wewe nigee jero.
Mwanangu.
Baadaye mimi napiga mikasi yangu, ninaweka kila kitu fresh, jero yako
Kausha basi, kausha nikamalizie kama itakuwa kausha.
sasa kausha. Si ulikuwa unajifanya na jero yako? Mdoni wangu anakuja sasa huyo hapa. Piga hela yani.
Bwana, haina noma.
Kama kawaida yangu.
Sikia mwanangu basi.
Kama kawaida kitu gani?
Sasa kidogo kidogo mwanangu kwani.
Jero tu umeleta mbwela kibao hapa sasa hivi.
Acha nilikuwa nakupa pata, nilikuwa na buku mbili.
Ulikuwa unanipa wapi wewe? Acha mambo yako ya ajabu.
Wewe fanya mwanangu.
Tulia sasa. Mdoni wangu anakuja hapa napiga hela kama kawaida, afu tunaingia mitaani.
Fanya mchakato. Haina noma. Fanya fanya.
Ila utulie, usilete mbwela, au sio?
Hamna.
Unaona mimi na mchomoa pembeni naongea naye, wewe unakaa unakausha hivi.
Usijoga mimi jembe bana.
Haina noma, ufanye hivi.
Haina shida.
Kausha.
Sasa
Huyu hapa. Sasa
kama kawaida.
kama kawaida yangu.
Nisaidie mwanangu.
Wewe tulia. Mambo vipi mkubwa? Uko poa. Aisee, sasa tena afadhali manake nilivyokuona unakuja huku nikasema sasa ngoja tena imekuwa afadhali nimekuona. Ngoja nije tuongee kidogo pia nikupe kama kawaida mambo yetu yale, au si? Tena leo nina bonge la issue mshikaji wangu. Sasa ngoja niongee na jamaa hapo mara moja.
Yaani kama kawaida.
Nakuta
Mwambie mwanangu.
ndugu yangu, imekuwa vizuri nimekuona. Sababu hili swali nimekaa nalo moyoni, nimekaa nalo. Nikasema hivi nitakupata wapi nikwambie. Hivi nilivyokuona hapa nimesema afadhali. Mimi ni mtu ambaye siku zote sipendagi kuweka vitu moyoni na sipendagi kabisa mimi mambo ya unafiki unafiki katika dunia. Ndio. Sawa. Kile kitu ambacho nakwambiaga kila siku, najua mpaka sasa hivi umeshaamini. Sasa hii inaitwa funga kazi, funga mwaka. Ndio. Hii inaitwa funga mwaka. Yaani najua ukiona ndugu yangu wewe ninavyokujua. Ha, kama utatia kamba shingoni basi wewe mwanaume. Lakini nakuaminia wewe ni mwanaume. Kwanza unakifua.
Hebu niambie, maana
Sije nikakwambia ukaanza kutoa mapovu hapa.
ya kifua nacho, si unakiona?
Kifua unacho? Sio kifua hiki, kifua cha kuhifadhi vitu vizito baba. Hili ni jambo zito.
Hebu niambie.
Sasa ndugu yako. Sawa. Shemeji yetu. Kuna sehemu mimi naona inaingia. Sehemu kaka, sehemu nyeti. Kaka, nikikuonyesha ile sehemu, wewe mwenyewe lazima mapigo ya moyo yaende juu.
Lini?
Wewe uko fresh huko? Sio muda mrefu. Sawa, mimi wakati nimekaa pale, nimewaona wamepita hapa mlangoni.
Walipita wapi?
Hapa hapa. Na mimi
Wameenda wapi?
nimefanya kuwafuatilia mpaka sehemu ambayo wanaingia. Na sio kwamba sehemu kusema kwamba mnaendaga kila siku. Lakini ile sehemu nimeona pale. Bila shaka ile sehemu kama sio nyumba ya kulala wageni, sina uhakika. Lakini ukinipa hela ya pikipiki, nakwambia yani, wewe kama tu una buku ya pikipiki hapo, wewe nipe mimi.
Sasa kudanganya.
Hamna. Si ndio? Hamna. Sio kwamba mimi nilikuwa nakudanganya.
Haya. Huyu ni nani?
Na?
Huyu ni nani?
Anasema anakuwa vipi? Shemeji vipi?
Wewe sija. Hapo. Na?
Shemeji vipi?
Shemeji ndo kama vile unavyoniona yani.
Huyu si umeniambia kwamba alikuwa guest huyu.
Blazo sio huyu, ulikuwa hujanielewa, sio huyu.
Wewe una mwanamke mwingine?
Ah, hebu achana naye bana.
Yupi sasa? Bwana siwaelewi na nyie.
Wewe mwanamke gani?
Nani?
Blazo sio huyu, ni yule mwanamke wa rafiki yako yule, sio huyu.
Hapo mnanichafia wenzangu. Ah,
Twende, twende bana.
Sio huyu.
mimi sielewi bwana. Nini sasa?
Nilikwambia jamaa fanya kazi. Eh? Baba zima napiga mjeki mpaka vumbi vu.
Wewe kaa kimya huko, unacheka cheka kitu gani?
Mwanamke gani mko
Wewe nawe unacheka nini huko? Wewe unacheka kitu gani?
mwanamke gani? Mbona sielewi?
Wewe unakuwa
Baby, sina mwanamke yeyote. Yaani ni muongo huyu ameshazoea.
Mnaongea nini sasa? Mbona siwaelewi? Shemeji vipi?
Shemeji, ngoja kwanza niende nikatafute maji kwanza.
Hebu twende.
Na wewe naye bwana, hebu niambie kwani vipi?
Sasa wamekutumbua sasa umeona?
Uniambia kitu gani?
Kama kitumbua, tumbu.
Kaa kimya wewe, mwanaume mzima. Mwanaume mzima unakaa unacheka cheka vitu vya ajabu ajabu hapa.
Utamwika mgongo ndugu yangu.
Ningepiga hela pale usingenipiga mzinga wewe hata buku.
Ah wewe. Nilipiga mzinga mimi.
Alafu nitakuchinjia mwanangu.
Sikia mwanangu, sikia.
Niletee mambo yako ya kigwanza.
Ah poa. Najua umechukia lakini ukome.
Unacheka unacheka kitu gani? Watu tumeshaumia hapa.
Fanya kazi mwanangu.
Nikipigaga hela wa kwanza kunipiga mzinga na
Fanya kazi hata hizo issue hizo sio mwanangu, sio kabisa yani.
wa mwanangu.
Baba zima ovyo.
Nigee basi ile jelo nikanunua hata salimia nijichue mwanangu.
Ah, jera nini sasa?
Kidaleki paka boxer imechanika. Oya, nikisikia mtaani huko mwanangu.
Unajua kuhesabu hapo? Eh? Hebu angalia moja. Wewe unajua kuhesabu ya kwenye simu? Eh? Na wewe unajua kuhesabu ya kwenye simu? Unajua kabisa vizuri? Vizuri. Atawapita huyu anafahamu kumbe. Ninyi je? Ile moja huo unapiga kwa mfano unataka kupiga simu 07675768, unaona mpaka inasogea uje uone. Unaona? Njoo huku uangalie moja. Unajua kuhesabu? Wewe hujui kuhesabu. Huyo hapo anajua kuhesabu eh. Wewe unajua kuhesabu? Eh? Hebu sema hii hapa ni ngapi? Moja. Na wewe unaijua? Eti hebu angalia sasa. Angalia. He! Umekuja tena umejileta. Nilikuwa nakutafuta wewe. Siku zote ulikuwa wapi? Umenitelekezea mtoto huyu. Siku ya leo ilikuwa ni siku yangu. Yaani wewe ulipotea siku zote. Siku zote umekuwa wapi? Leo hii mtoto huyu hata hakufahamu wewe. Ndio, hakujui we ni nani. Na huyo ni nani?
Huyu ni mume wangu mama.
Mme wako? Haya, sasa umekuja.
Na la kuniambia? Mpaka na mtoto anasema nenda leo hii.
Mama, nisamehe tu mamangu. Nisamehe mama. Nisamehe kabisa mama. Najua kosa nililotenda, najua shida niliyokuachia. Nisamehe mamangu. Naomba nisamehe mama.
Hata kama
Nisamehe mama.
mimi nitakusamehe, lakini kitu ulichokifanya maishani mwangu umenitesa sana. Sielewi inakuwaje kwa tatizo hili, hata inaweza kuwa fundisho kwa wengine. Mtoto kama huyu kukusahau wewe mama yake, kweli utaona raha?
Hapana mama, nalijua hilo na ndio maana nikakwambia nisamehe mamangu. Nisamehe tu mama.
Basi mimi nimekusamehe mama, sina lingine la kusema isipokuwa basi
Asante mama. Asante mama.
asante. Mwanao ndiye huyu.
Amekuwa
Ameshakuwa mkubwa. Muone mama.
Elena. Jamani mwanangu. Pole mama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Jambo baba.
Si jambo za hapa?
Kwema kabisa.
Hamjambo kabisa.
Hatujambo, karibu.
Asante mama. Mama, tumekuja kuwatembelea. Naona
Karibu sana.
pole sana mama.
Ndio hivyo kama unavyosikia hapa ndivyo ilivyokuwa.
Sawa mama. Ashanielezea, ndio maana akaniomba tuje, lakini alikuwa anaogopa sana kwamba sijui utampokeaje.
Eti
Yaani mama yangu nilikokuwa nakaa nilikuwa nakukumbuka sana. Sana kila kukicha. Yaani nilikuwa nasema sitosahau wala siwezi kusahau. Hii ni damu yangu mama. Sema tu basi ni maisha.
Ni kweli mama, na hata mimi nilikuwa ninawaza kwamba sasa huyu mtoto kanitelekeza na huyu mtoto kama unavyomuona hivi tayari amesharudi amekuwa mkubwa, tena wakati mwingine hata hakutambui wewe, lakini inavyoonekana ni kwamba damu nzito kuliko maji.
Ni kweli. Kweli mama.
Kwa hiyo mtoto ni mtoto ambaye anajulikana alikotoka. Kwa hiyo mimi sina la kuongeza jingine, ila nasema tu Mungu awabariki, kwa sababu wewe moyo wako, moyo wa baba na hata wangu pia, Mungu tu azidi kutubariki na kutuunganisha. Tumshukuru baba sana. Alafu una bahati nzuri sasa, naye Mungu amekubariki pia, umempata mwenzi wako huyu. Hili ni jambo la kumshukuru baba.
Kweli mama.
Mama, asante mama.
Karibu sana. Mungu azidi kukubariki sana sana, na hata umeweza kusikiliza maneno yote aliyokuwa anakuambia na ukayapokea.
Amina mama, tunashukuru.
Wewe utakuwa unapenda hela sana.
Unajua mama, mzazi huwa hatapiki bali hucheua tu.
Ni kweli.
Hatuna cha kukulipa zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee atakuzidishia zaidi,
Kweli kabisa.
na tutahakikisha haupati shida yoyote. Chochote kidogo tulichonacho tutagawana.
Amina. Mbarikiwe pia.
Yaani mama yangu nashukuru. Mama yangu yani na kitu kidogo angalau yani kikusaidia kufanya mahitaji yako. Sawa mamangu.
Sawa mama. Sawa mama.
Pochi eti? We mtundu wewe, watoto kulelewa na bibi. We mtundu kweli. Hii hapa.
Ana akili kama za mama yake.
Wewe. Hii hapa.
Asante mama. Asante. Shukuru sana.
Yaani kule nilikokuwa mamangu, yani nilikuwa nakufikiria sana. Sio kama nilitelekeza damu, yani bali hamna, sema tu ni maisha. Ilikuwa ni magumu mamangu. Nafikiri nimekusimulia.
Asante sana. Kweli.
Nilihangaika sana sana. Yaani mno mamangu.
Pole sana mama.
Yaani nilikuwa nawakumbuka sana pamoja na mjukuu wako mama. Umemkuza sana, nashukuru sana.
Ndio, nipende kuwashukuru kwa hiki kidogo la kuwashukuru kwa kweli. Si ninyi, lakini Mungu tu amewatumia ili tuwe kitu kimoja kwa jinsi hii. Naona hata mimi nilikuwa na mawazo mengi sana kwanza kwamba sasa huyu mtoto kanitelekezea na mtoto wake.
Ni kweli.
Yaani
Nashukuru sana mamangu. Wewe ni mamangu. Yaani nakupenda sana.
Nilivyokuwa na mpango wa kuja kukutafuta leo, lakini basi lakini
Mama.
Hivi mama, kweli ulikuwa unataka kuja mjini leo?
na ningekuja kuwatafuteni kwa sababu nilikuwa ninakuja kumtafuta huyu, wewe sikuwa nakutambua, lakini kwa sababu leo imekuwa ni bahati nzuri kwamba kumbe tayari keshapata mwenzake na kapata matatizo mengi mbalimbali, ila niseme tu kwamba ni amewaunganisha Mungu. Mungu awabariki. Nilijua umenitelekeza mimi na hata huyu mtoto nilikuwa tayari nawaza kuja kukutafuta kama nilivyokuambia.
Asante mama.
Sana.
Asante mama.
Oh, asante sana.
Sasa mama, mimi nitakusaidia huu mzigo. Nilikuwa nataka niende naye huyu.
Mama yangu.
Sijui unasemaje?
Uondoke na
Atamwandaa.
sasa. Labda siku nyingine sasa uje tu ukute nimeandaa hata nguo zake na nini, umchukue mwende.
Bibi yangu. Eti na wewe lakini eti.
Hakuna shaka. Haina shaka nikapajua na nyumbani baba.
Haya mama.
Hongera sana kwanza. Nashukuru.
Toto.
Yeah.
Aya, toto bye.
Anawaaga jamani mama. Bibi.
Dalecho, pole. Nini kilikupata?
Ni stori ndefu sana mdogo wangu Lili, lakini naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea.
Hamna Dalecho, nimeshakusamehe, usijali, usilie Dalecho. Usilie mama eti.
Lili, wafanya biashara wenzangu ndo walinifanya mimi nikawa hivi.
Ehe, maskini. Kwa nini sasa usilie Dalecho? Kwa nini sasa? Walikufanyaje sasa ukawa hivi?
Lili, najuta kwa nini, hata sijui nianzie wapi,
Jamani, pole. Niambie basi hata kidogo tu. Kwa nini ulikuwa hivyo?
kwa sababu niliwadhulumu pesa zao,
Ndo
ndo wakaamua kunifanyia kitendo hiki.
jamani, pole Dalecho. Dalecho pole. Yaani watu kwa kweli. Kwa sasa hivi naenda wapi Dalecho? Huku naenda wapi?
Hapa tunaelekea nyumbani.
Mimi nitakuja nyumbani eti. Usijali.
Sawa Dalili,
Nyumbani lakini wazima.
wazima. Kwani sasa hivi unaishi wapi?
Mimi sasa hivi nimeolewa na Lutonja.
Lutonja, naomba unisamehe sana.
Usijali Lecho, nishakusamehe.
Nisamehe sana Lutonja.
Yaani hayo yote nishakayasamehe na kupromise na kuahidi kitu kimoja. Nitahakikisha nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba unapona. Sawa?
Nitashukuru sana Lutonja, ila naomba unisamehe sana.
Sawa. Nishakusamehe, usijali.
Nisamehe sana ndugu zangu.
Usijisikie vibaya, utapona tu. Nitakuja basi, nitakupeleka hospitalini, utakaa tu vizuri eti.
Na kesho tutakuja nyumbani ili kufanya taratibu za si ndio Lili? Huko umesema unaenda wapi?
Tunaelekea nyumbani.
Okay. Huyu ni nani yako?
Huyu ni mdogo wangu.
Okay. Dogo, karibu nyumbani.
Asante sana. Karibuni na nyinyi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asanteni sana.
Maovu yetu nani angesema?